Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Tangu mwaka 2021 mpaka kuja mwaka huu 2022, msanii namba moja wa kike ambaye anafanya vizuri sana kimataifa kutokea Afrika ni Tems kutokea nchini Nigeria. Msanii huyu kwa sasa ameshiriki na kushinda tuzo kubwa kwa nchini Marekani, ameshirikishwa kwenye tuzo kubwa kwa nchini Marekani. So hivyo tu, amefanya shows kubwa kwa nchini Marekani pamoja na Uingereza, lakini tayari amekwisha kutokea kwenye majarida makubwa kwa Uingereza na nchini Marekani, na tayari soko la muziki limekuwa likimwangalia kiukubwa kama msanii ambaye ana nguvu na ushawishi, na hii ni kutokana na deals ambazo amekuwa akizipata kupitia muziki na nje ya muziki, lakini pia ukaribu na mastaa wakubwa kama Drake, Rihanna na wengine. Sasa kupitia Twitter siku ya jana ameweza kuwashangaza wengi, na hii ni kutokana na maneno makali ama ujumbe ambao ameurusha kwenda kwa wabaya wake. Aliandika hivi kwenye Twitter ya kwanza: sipo hapa kwa ajili ya kujisifu kwa sababu mimi sipo katika mchezo ambao watu wengine wanacheza. Sihitaji kabisa kujisifu ama kujitapa. Mimi ni mimi, iwe unafahamu ama la. Hili ni jengo ambalo limejengwa kwa miamba na halitoteteleka kwa lolote. Ninajaribu kujifurahisha mimi mwenyewe. Tweet iliyofuata akatweet hivi: nimekuwa sana kwenye muziki wangu kwa mwaka huu, nipo hapa kwa ajili ya mashabiki zangu. Nimefanya kazi kubwa sana mimi mwenyewe. Inafurahisha pale ambapo nakuwa nimefanikisha hili. Nimeanza kuhasu tangu mwaka 2018, lakini angalia muziki wangu ulipo leo. Mimi ni next level kabisa na bado nina hatua kubwa, hapa ni mwanzo tu. Tweet ya tatu akaandika hivi: sijui kama ungependa kusikia hili au la, lakini mimi sio Yesu mwokozi wenu. Sijaja hapa kwa ajili ya kuaminisha uwepo wa Mwenyezi Mungu na sitoweza kufit kwenye box ambalo mnanitaka mimi kukaa. Siwezi kuwaridhisha vile ambavyo mnataka. Tafadhalini tafuteni mtu mwingine ambaye mnahisi anaweza kufanya hivyo, ama mjiulize wenyewe kwa nini mnajali hili. Sasa hizi ni tweets tatu ambazo zimeweza kuzungumzwa kwa sasa, na hii ni kutokana tu na kuwa hii ni kwa mara ya kwanza kumwona Tems akizungumza ama akitoa maneno makali kama haya, kutokana kuwa ni msanii ambaye ni mpole na licha ukubwa wake, msanii huyu hana skendo zozote, lakini pia ni mstaarabu kimuonekano na tamasha yake, kwani performance ambazo wamekuwa kihusu wanasema kuwa huyu ni msanii ambaye wanapenda kujistiri, na ni kutokana tu na kuwa pia na mavazi ambayo ni ya kujistiri kuanzia chini mpaka juu. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wakimwatag na kusema kwamba ni msanii ambaye hajachangamka, ni kujiongeza all the time, kuzungumziwa labda kwenye vitu vingine nje na muziki, lakini pia kukaa kista, yani hajachangamka, maybe upande wa kujiachia nusu mtupu kama mastaa wengine ambao wamekuwa wakifanya kama mwenzake Ayra Starr na kadhalika. So imedaiwa maybe huu ni ujumbe ambao ameamua kuandika sasa kwenda kwa baba yake kama hivi. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.